Na mtazamaji, kupanda maradufu kwa bei ya sukari nchini kumewaacha Wakenya njia panda, haswa kwa kuwa walitarajia bei hiyo itapungua baada ya serikali kuagiza zaidi ya tani 300,000 kutoka nje.
Naam, katika kipindi cha wiki 2 bei ya sukari imeongezeka hadi shilingi 470 na kuzua maswali kuhusu sababu ya ongezeko la bei kwa bidhaa hiyo muhimu.
Na kama anavyoarifu Emily Chebet ni kwamba mwezi uliopita kilo 2 za sukari zilikuwa inauzwa kwa chini ya shilingi 300. Sukari hiyo sasa haipatikani kwa chini ya kati ya shilingi 415 na 470.
Kadri bei ya sukari inavyozidi kupanda, ndivyo baadhi ya wauzaji wa rejareja wanalalamikia upungufu usioeleweka wa bidhaa hiyo. Vincent Makori, muuzaji wa rejareja mjini Kisii, anasema wiki mbili iliyopita alinunua mfuko wa kilo 50 kwa shilingi 3,300. Wiki hii mfuko huo ulikuwa ukiuzwa shilingi 4,250, gharama ya juu ikielekezwa kwa wananchi.
Tunatafuta, ukienda huko mahali tunaleta hakuna. Sasa hatujui sasa tukiendelea hivi watu tutaacha kukunywa chai ama tutafanya aje?
Runinga ya Citizen imebaini kuwa bei ya kilo 1 ya sukari katika maduka makubwa jijini Nairobi na mjini Kisii ni kati ya shilingi 210 na 220. Kimya cha wahusika katika serikali kuu kimewaacha Wakenya na maswali si haba, huku wengi wakitaka kujua kinachosababisha kupanda kwa bei kwa kiwango ambacho hakijashuhudiwa tena.
Last week nimekuwa kwa duka nikanunua sukari 340. Hii wiki nimeenda kwa duka sukari kilo 2. Tuesday nikanunua 400. So hiyo mambo sukari imepanda zaidi na tunashangaa, na Mumias ilifunguliwa kabla siko hapa Kenya.
Inakuwa ngumu jua watoto wetu wa siku hizi si kama wakati wetu sisi ungeweza kukunywa chai bila sukari, na mapato haitoshi. Juu ukinunua sukari ununue unga, unapata hata mapato yako kwa siku huwezi hata afford kulipa rent.
Mwezi Disemba mwaka jana, serikali iliruhusu kuagizwa kwa tani 100,000 za sukari. Miezi miwili baadaye, serikali ya Rais William Ruto kwa mara nyingine ikiruhusu kuagizwa kwa tani 200,000 zingine za sukari. Na licha ya rais kuhakikishia Wakenya kuwa bei ya bidhaa muhimu itashuka, Wakenya wangali kuhisi mabadiliko hayo.
Stima sasa imeenda juu, unaweka hata credit shilingi 100 wanakupea unit 2. Sasa unashinda unaenda wapi? Mafuta ya taa imeenda juu.
Rais wakati tulimpigia kura alisema kwamba ni bottom up, kumaanisha kwamba ule mwananchi wa kawaida ambaye ako sehemu ya chini sana.
Kwa sasa Wakenya wanaitaka serikali kufafanua ni kwa nini bei ya sukari inazidi kupanda na iwapo kuna upungufu wa sukari ni nini sababu yake.
Familia yangu ni kama watu watatu. Nilikuwa nanunua kilo 1 inamaliza kama mwezi. Lakini saizi ukinunua kilo yes maliza hata wiki moja imeisha. Hata saizi hatutaki kutumia sasa sukari.
Emily Chebet, Runinga ya Citizen.